Karibu mwanafamilia wa chaneli yetu ya Cone Online TV. Leo tupo na mtoto mdogo kabisa ambaye atakwenda kujitambulisha kwa jina yeye mwenyewe. Huyu ni mtoto ambaye amechagua kumtumikia Mungu. Na hapa nilipo nimetega kamera zangu kwa sababu yako maono ambaye ameonyeshwa na Mungu kuhusu nchi ya Tanzania. Tafadhali usitoke katika video hii mpaka mwisho ukasikilize kile ambacho mtoto mdogo nabii mtarajiwa ambaye Mungu ametia mafuta ndani yake ili aweze kutabiri. Anaota ndoto na mambo huwa yanakuwa kweli kama alivyoweza kuota. Sasa tutaenda kumhoji tujue ilianziaje, ilikuwaje, anasali wapi, anaabudu wapi na kile alichoonyeshwa kuhusu nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Apostle Justin Semba na mbele yako unaitwa nani mtumishi wa Mungu?
Naitwa Yohana.
Yohana nani?
Bernard Winston.
Anaitwa Yohana Bernard Whitson. Ni mtu ambaye ana ndoto, ni mtu ambaye amebeba maono makubwa sana kuhusu taifa la Tanzania. Kuna mambo ambayo amenisimulia mimi mwenyewe nimeogopa. Kuna mambo ambayo ameniambia mimi mwenyewe nimeshtuka. Kuna mambo ameyazungumza kwenye Biblia mimi nilikuwa siyajui. Kuna mambo ameyazungumza, amesoma maandiko kwenye Biblia, nimeona kabisa direct yanaigusa nchi ya Tanzania na haya masuala ambayo yalishatokea Oktoba 29. Kumbe ni mambo ambayo yalitabiriwa katika Biblia. Na mtoto huyu anayafafanua kiundani maandiko. Biblia inasema andiko huua lakini roho inawisha. Leo utakwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu Yohana ambaye Mungu amemtia mafuta ili aweze kuja kuwa nabii wa taifa hili. Unaabudu wapi mtumishi?
EAGT na Roman.
Unaabudu EAGT pamoja na Roman?
Ndio.
Kwa nini unaabudu sehemu zote mbili?
Kwa sababu kuna mafundisho kule na sali na mama.
Huku unaenda kwa mafundisho kwa sababu ya vipaimara na nini, lakini huku kwingine unaenda na mama.
Ndio.
Ni nini ambacho Mungu huwa anakuonesha sana kuhusu nchi ya Tanzania?
Watu hawamwabudu Mungu kwa mara kwa mara, wanaamini dini nyingine bado wamwabudu Mungu wetu wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Ndiyo.
Kama ambavyo umesikia hekima ya kijana huyu, ni kijana mdogo kabisa. Una miaka mingapi mpaka sasa?
11.
Ana miaka 11. Lakini Mungu amekuwa akimtumia, anaponya, akikuombea mtu unapata kuondoa. Ulishawahi kuombea watu?
Hapana.
Hujawahi?
Ndiyo.